Baada ya kuishuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikivuna alama zote tatu mbele ya Uganda The Cranes kwa goli pekee la Simon Msuva. Mchezo wa marudiano ni siku ya Jumanne tarehe 28 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Niko hapa na tangazaji la Yanga Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Mimi naitwa Latifa Rafi, aliye nyuma ya kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Nikwambie habari za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia nazo habari za KFS Security, mabingwa ulinzi. Alwatan Abdulaziz, habari?
Salama kabisa, unaendelea vizuri?
Mimi niko vizuri.
Umefunga?
Bana, taarifa za Rais wa Jamhuri ya Muungano kuahidi milioni 10 kwa kila goli ambalo litafungwa na timu ya Tanzania zimekufikia bila shaka?
Nimezipata. Mama anatujali. Mama ameamua kuwajali wanamichezo, kuwajali watoto wake, kuwajali Watanzania wote pasi na kubagua. Michezo safari hii, unapozungumzia michezo unazungumzia dunia nyingine. Tupo katika ulimwengu mwingine kabisa, tofauti na miaka iliyopita. Mama alituneemesha katika ngazi ya klabu, aliweka milioni 5 5 kwenye kila goli la katika michuano ile ya kimataifa. Nashukuru vilabu vyetu vikubwa vimeweza kujaza kibubu na wachezaji wameweza kunufaika na wanajua thamani ya mama. Thamani ya mama imekuwa kubwa sasa hivi. Usifanye mchezo na milioni 5. Mama kaona haitoshi, timu ya taifa milioni 10 kwenye kila goli. Latifa, inahitaji zaidi ya moyo kufanya mambo haya. Mama ana moyo, mama anajua namna gani vijana wake tunafarijika kwenye kutokana na uwepo wake. Sisi wa Tanzania tunamshukuru sana mama kwenye kile ambacho anakifanya na kismati chake tutakiendeleza. Nikukumbushe miaka miwili ya mama tumepata mafanikio makubwa sana, ikiwemo timu yetu ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 kwenda kucheza kombe la dunia, na tunamwahidi mama kama ambavyo rais wetu wa klabu yetu Young Africans Engineer Hersi Said alimwahidi pia waziri wa utamaduni, sanaa na michezo kwamba hatutaishia njiani. Tunaamini mwaka huu kupitia kismati cha mama tunakwenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Timu ya taifa Taifa Stars imepata ushindi ugenini dhidi ya Uganda. Tazama ambavyo mchezo ulivyokuwa mgumu, lakini kwa sababu tuna viongozi wazuri nyuma yetu tunakwenda kufanya vizuri. Tumefanya vizuri na insha Allah tunakwenda kumwangamiza Uganda Benjamin Mkapa.
Na kwa namna ambavyo umeshuhudia hamasa mchezo wa ugenini, nafasi ya kutinga AFCON ipo?
Umezungumzia swala la hamasa kwanza, ni kurejeshe nyuma kidogo. Pongezi za dhati zimwendee afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo kwa kuweka ubunifu mkubwa sana hasa katika kuhakikisha ndani ya siku moja kwenye mkutano mmoja wa waandishi wa habari tumekusanya tiketi 10,000. Hii ni nguvu 10,500. Hii ni nguvu ya wanahabari. Tunampongeza sana kaka yetu Clifford Mario Ndimbo aliyekuwepo kwenye mkutano wa wanahabari, yeye na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe wakiwemo na wengine maafisa habari wa timu nyingine walikuwepo pale.
Kina nani?
Ahmed Ali pamoja na Hashim Ibo walikuwepo. Tunawapongeza sana kwa kufanya hamasa kubwa sana. Na sasa ni jukumu letu sisi. Tayari viti 10,500 vimejaa katika dimba la Benjamin Mkapa. Bado uwanja ule unaweza kubeba watu zaidi ya 60,000. Tunakwenda kuhakikisha nafasi hizi 49,500 zilizobaki tunakwenda kuzijaza. Kiingilio ni shilingi 3,000. Huu ni wakati wa Uganda kujutia. Huu ni wakati wa kumkumbusha Uganda kile ambacho tulimfanya miaka michache iliyopita. Tulimfunga magoli 3. Tunakwenda kumuonesha kwamba Uganda bado sisi tuna hasira na wewe, tuna matumaini makubwa na tuna nia kuingia, tuna nia kwenda kufuzu AFCON kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania. Sisi Watanzania tunapenda sana mpira, tunashabikia vilabu vingi Ulaya, Liverpool, kutana na Ali Kamwe, Manchester United. Anapenda mpira, lakini ile kinachofanya apende Manchester United ni burudani, na burudani hiyo inapatikana pia katika timu yetu ya taifa. Tazame Dickson Job anawekwa namba 2, ana overlap, anakwenda kumwaga maji, ana assist, anatupa furaha wa Tanzania. Ndio raha hiyo ya kupenda mpira, ndio raha ya kufurahia soka na kupenda kabumbu zuri. Latifa,
Tuambie kuhusiana na Ibrahim Bacca, natamani umzungumzie angalau kwa dakika 1 mpaka 2 hivi namna ambavyo alicheza haswa kwenye mchezo dhidi ya Uganda.
Hizo dakika ulizonipa hazitoshi Latifa kumzungumzia beki mkubwa, lakini nitoe pongezi sana kwa mwalimu wetu wa timu ya taifa na benchi lake la ufundi kwa kuweza kupanga kikosi ambacho wengine tulikuwa tukijiuliza, hivi Novatus Dismas anaweza kweli kucheza beki nambari 3 na kumwaga majaro? Dickson Job vipi? Wengine mimi sikuwahi kumuona Dickson Job akicheza beki namba 2 na fullback ya kulia na akamwaga maji kama ambavyo amemwaga. Niwapongeze wachezaji wote. Team captain Mbwana Ali Samatta alikuwa solid sana, aliyefunga goli Simon Epigodi Msuva.
Kwa maarifa makubwa na kujitoa, kina Mzamiru Yassin, wachezaji wote ambao waliwekwa walijitoa sana. Lakini kwa kipekee umeniuliza kuhusu Ibrahim Bacca askari. Unajua yule kambini kule wanamuita askari. Unaona sharubu zake zile. Na ni kweli aliwahi kuwa askari, alipata mafunzo ya kiaskari kule Zanzibar, Ibrahim Bacca, na ndio maana ana roho fulani hivi ya kikatili katili hivi. Bwana, tatizo sugu la mipira ya juu, aerial balls, nadhani sasa hivi limeanza kufa kwa sababu tunao mabeki ambao wana kimo kirefu na wanaweza kuicheza mipira hiyo. Miongoni mwa mabeki hao ni Ibrahim Bacca. Tazama ambavyo amesaidia safu ya ulinzi ya timu ya taifa, Taifa Stars, siku ya jana, akiwepo yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini na viungo pale mbele kina Mzamiru Yassin waliweza kucheza mpira vizuri kabisa kuhakikisha kwamba tunatoka salama. Ukimzungumzia Bacca unamzungumzia Nadir Haroub Cannavaro ambaye amezaliwa pengine upya. Sasa hivi ukimuuliza Cannavaro vipi bwana, atakwambia mimi yule. Yani Cannavaro anajiona mwenyewe kwenye kioo. Usikute hata akiamka Cannavaro akijiangalia kwenye kioo anaonekana na sharubu hivi za Bacca. Unajua mpira afu wote wa Zanzibar wale, inabidi tuwaulize vizuri, nyinyi mlizaliwa pamoja nyinyi vipi? Ibrahim Bacca sasa hivi kwa moto ambao aliokuwa nao, hakuna kocha ambaye utamuona mazoezini umweke nje. Tunampongeza sana, amepata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa, ameonyesha kile ambacho anacho, sisi tutamsupport. Mashabiki kazi yetu ni kufurahia kwenye kile ambacho kizuri anakifanya. Atakapokuwa chini tutampa moyo kama ambavyo tunawapa moyo watu wengine. Tunampongeza sana Bacca kwa performance nzuri ambayo anayo Latifa.
Bana, tusiongee sana, tukutane Jumanne kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Juma ngapi hiyo?
Jumanne.
Utakuwepo?
Mimi nitakuwepo.
Waambie Watanzania Latifa kwamba ni wakati wa sisi kufuzu AFCON, ni wakati wetu wa kwenda kuonyesha maajabu, ni wakati wa kuonyesha kwamba Tanzania ligi yetu imepanda, basi na timu yetu ya taifa inatakiwa kupanda kwenye ngazi kadha wa kadha huko, twende tukutane juu.
Muhimu.
Sio tu ligi inapanda tu kwa sababu tuna wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri, tuna timu ambazo zinatupeleka michuano ya kimataifa. Hapana, ni wakati pia wa timu yetu ya taifa kupanda na sisi tujivunie, tujipige kifua, ili siku mchezaji akiitwa timu ya taifa aseme kweli nimeitwa timu ya taifa, naenda kuonekana. Shukrani.
Asante. Huyo ni
Aliongea yote sahihi, hana baya baba. Huyu hana baya.
Ana baya.
Yote kayapatia hayo. Mimi natoa baraka kwake.
Shukran sana, shukran sana.
Bana, huyo ni Alwatan Abdulaziz ametoa maoni yake hapo kuelekea mechi ya marudiano Tanzania ikicheza dhidi ya Uganda ni tarehe 28. Tanzania mpaka sasa hivi ina alama 4 ikiwa nafasi ya pili, nafasi ya kwanza Algeria pale. Tanzania shime kwenda kuishangilia timu ya taifa, ukizingatia tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano, Amiri Jeshi Mkuu, ametoa ahadi ya kununua kila goli milioni 10, lakini pia tickets 2000 kwa mashabiki ambao watataka kwenda kuangalia mechi hiyo. Mimi na wewe ni nani? Kwa nini tubaki nyumbani? Hatuna sababu yoyote. Twende uwanja wa Benjamin Mkapa tukaishangilie timu ya taifa ya Tanzania.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.